Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Mimi naitwa Lizi na mbele yako ni kijana ambaye inasemekana alifariki, lakini baada ya masaa kadhaa wakati wanaenda kuzika aliweza kufufuka. Leo Mbengo TV tumeamua kumtembelea kuja kufanya naye exclusive interview kutaka kujua ilikuwa kuwaje akafariki, na wakati akiwa kwenye usingizi mzito wa mauti ni nini ambacho anakikumbuka kilikuwa kinaendelea pale. Kaka huyo hapa ataenda kutuelezea kile ambacho kilimkuta, mkasa kamili ilikuwa kuwaje akafariki, na vile vile alifufuka fufukaje, na baada ya kufufuka watu walimchukuliaje, kwa sababu tunajua kwamba binadamu akishafariki bwana ameondoka, na baada ya kurudi maisha yake anaendeleaje. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua mkasa wa kaka aliyefariki na mwisho wa siku akaweza kufufuka.
Jina langu halisi naitwa Majaliwa Abubakar, but sipendi sana kuitumia, napenda kutumia kifupi cha Majaliwa. Mimi nilizaliwa mwaka huu wa 90. Baada ya kuzaliwa tulishifti from Tabora na familia tukaga tumehamia Mwanza. Sehemu moja inaitwa Bwiru. Tukaga tunaishi kipindi hiko Mwanza ilikuwa inaitwa Zizi, sio jiji. Kwa wale watu wanaishi Bwiru watakwambia Bwiru ilikuwa inaitwa Bwiru kijijini. Tukawa tunaishi huko na familia. Sasa nilikuwa bado mdogo sana. Bado mdogo. Maana miaka hiyo nilikuwa nabebwa mgongoni. Nakumbuka ilikuwa siku moja mama mimi alitoka kwenda kutafuta riziki. Baba alikuwaga safarini, alikuwaga amekuja Dar es Salaam huko ambako kufanyia shughuli zake. Nilikuwaga na kakangu mkubwa, mtoto wa mama mkubwa, ambaye mama mkubwa alifarikigi, mama akaga amechukua jukumu la kumlea huyo kakangu. Sasa kipindi mimi nilipozaliwa, mlezi wangu mimi alikuwaga ni nani? Maana mimi ndio mtoto mkubwa. Ndio, mlezi wangu alikuwa ni kakaangu, mtoto wa mama mkubwa. Sasa siku moja ilikuwaga majira saa 6 mchana. Mama hayupo, tumebaki mimi na kakaangu. Tukaga tumebaki jua kali tu kipindi cha kiangazi. Sasa nilikuwaga nalia sana. Unajua kipindi nimezaliwa mama alikuwa anasimulia kwamba mimi nilikuwaga mlezi sana, nilikuwaga nalia vibaya. Sasa siku hiyo majira ya mchana nilikuwaga nalia, afu juu kapitega kindege fulani ilikuwa kinalia, yani kama vile kuigiliza vile mimi nilikuwa nalia. Ghafla, hiyo ni simulizi sasa, simuliwa na nukuu maneno ya familia wazazi. Umeona? Na kakaangu ambaye alikuwa amebaki na mimi siku hiyo. Ile kile kindege kilivyoendelea kulia, mimi nikaga nimekauka. Kakangu akaga anapiga kelele na kuomba msaada, wakajaga majirani, wakaja kuniangalia, wakanichukua na kukimbiza hospitali. Hospitali moja ya Sekou Toure. Nilipofika pale madaktari wakaga wamedai kwamba mimi nimefariki. Basi wakafanya utaratibu mwingine wa kunihifadhi ili kurudisha maiti wapi? Nyumbani. Kwa sababu mimi ni Muislamu, unajua sisi hatulazi. Sasa wakawa wameomba warudishe nyumbani, labda kuangalia muda pengine ungeruhusu ili waweze kunistiri. Umeona? Bahati mbaya aidha nzuri niseme, ile nimerudishwa nyumbani nikaja kukuta muda umeshaenda. Wakaga wamedai kwamba watanizika kesho yake majira saa 5 asubuhi. Umeona? Utaratibu mwingine kweli kulivyokucha, utaratibu mwingine ukaga umefanyika, sanda ikashonwa, nikavikwa, utaratibu wote tunavyojua Waislamu wanavyoandaa ni mazishi yao. Nikopo pale tayari sasa nimeshaandaliwa kwa ajili ya kwenda mazishini. Mwisho wa siku babangu akafika na marafiki zake hao wawili. Akakuta pale nyumbani umejaa watu, taratibu zingine zinaendelea. Sababu miaka hiyo simu ilikuwa ni tatizo sana. Umeona? Kumpata kwanza mzee kwenye simu ilikuwa ni shida.
Kipindi hicho mzee wako alikuwa wapi?
Mzee wangu alikuwa ametoka kidogo, alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za utafiti. Alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za utafiti. Kwa sababu mzee wangu mimi ni tabibu. Alikuwa ni tabibu. Yaani tuseme alikuwa ni daktari ambaye alikuwa anahusika na mambo ya nutrition. It means kwamba alikuwa anafanya shughuli zake za tiba ambayo isiyokuwa na kemikali. Inatumia miti, mitishamba, matunda, kila kitu, lakini haitumii chemical. Sasa ilikuwa ni mfumo wa kizungu zaidi, kitaalamu. Sasa kipindi alivyoenda huko ndiko alikuwa ameenda kufanya utafiti wake huko. Umeona? Maana kipindi hiko babangu mimi alikuwa anashughulika, alikuwa ana kitengo kimoja pale Bugando. Umeona? Sasa baada alivyokuja yeye, alikuja na watu hawa wawili, marafiki zake wawili.
Ama rafiki zake wawili walikuja, walikuwa ni Africans warefu wenye miili kama wanavyodai na nukuu, maana kipindi hicho mimi nilikuwa tayari ni marehemu niko ndani. Umeona? Akaga wamefika, walikuwa wamevaa kanzu. Walivyofika baba akaga muuliza. Hakuingiaga ndani, walisimamaga tu katikati ya mji kwa sababu ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi sisi ilikuwaga yani imejengwa muundo wa C. Umeona? Sehemu ya kuingilia ni moja tu. Walifikaga pale wakasimama. Baba akaga muuliza, maana yeye ndio mwenyeji, kuna nini hapa? Kadai pole sana. Kwanza alipofika yeye, acha kumrazi, nirudi nyuma kidogo. Alipofika wakaga wamempokea mizigo nini wakatia ndani. Alafu baadaye baba hakutaka, alivyomkaribisha ndani hakutaka kuingia. Akaga muuliza kuna nini? Akaambiwa da, pole sana, mwanao wa pekee katoweka. Baba akacheka. Unajua kuna kicheko cha furaha na kicheko cha mshangao. Unaona? Kisha siku baba alivyocheka akadai, nani? Mtoto wangu mimi, nani Majaliwa? Ndio. Akatikisa kichwa, akaga muangalia wenzie. Baba akasema mwanangu mimi hajafa, mwanangu yupo. Watoto wakahamaki, unajua. Watu wakashangaa, hajafa na wakati tayari sanda imeshashonwa, ashavalishwa, sasa hivi anasubiria kwenda malaloni. Unaona? Hajafa mwanangu mimi yupo. Kwa kufanya hilo, baba akasema hebu naomba nimwache kulia. Acheni kulia. Sawa. Cha kufanya hapa, rafiki yake mmoja sasa akaomba kinu. Kaekwa kinu katikati ya mji. Akaomba begi, alikuwa amekuja nalo begi kubwa tu. Likatoka, mle akatoa kanzu na kilemba kingine. Akavaa yule rafiki yake yeye. Baada ya hapo, hivyo baba yuko pembeni na yule rafiki yake mwingine yuko pembeni. Alifokaa yule rafiki yake na baba sasa alifanya vitu fulani pale. Ghafla nafsi ikapanda, ni roho akapandisha mapepo fulani hivi. Sasa mtu alikuwa anaongea kawaida, wakashangaa, akawa anatoa yani mgurumo fulani hivi kama simba. Kiasi kana kwamba kijiji kizima kilijaa pale kwa ile sauti ya ajabu ilikuwa inatokea pale. Alafu alikuwa akitetemeka sana, ni kile kinu kinatitia kwenda chini. Umeona? Baadaye akasema mtoeni huyo. Nani? Kitoeni hicho kiumbe ndani hicho. Mleteni huko. Akaga muuliza nani aliyokuwaga naye. Sasa baba ndo akawa tafsiri sasa, maana lugha ilikuwa inaongeleka pale ilikuwa sio lugha halisi ya kibinadamu. Sasa akasema nani alikuwa naye siku hiyo ya maafa ile alipomkuta. Akasema je, kaka yake huyo? Akasema chukua.
Kwa hiyo aliyekuwa anafanya hiyo miujiza ni baba yako au yule rafiki yake?
Rafiki yake na babangu. Ndio.
Hapa umetuambia kwamba kipindi hicho kulikuwepo hamna simu na unatuambia kwamba babako alifika siku ya tukio. Tunatamani kujua babako alijuaje kama huku nyumbani kuna matatizo.
Ni ngumu sana kuweza kujua kwamba baba alijua aidha hakujua, kwa sababu yalitokea ghafla. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nikitaka kusema kwamba bwana alijua sijui kupitia sijui nini, nitakuwa nimedanganya. Na hii ni simulizi ambayo ni uhalisia kabisa wa maisha yangu. Ndio. Haina chembechembe ubabaishaji wala nini. Sasa muda huo pindi baba alipokuwa anatafsiri vile, mwisho wa siku yule nani kakangu akalazimishwa beba, akabeba, akamtafuta na watu wengine wawili wakawa watatu, akamwambia nendeni na huyo mtoto. Kuanzia hapa hadi kulikuwa kuna mtaa fulani, yani mtaa wa pili kutoka pale tulipokuwa sisi. Akadai pale kuna miembe hiyo miwili. Hiyo miembe hiyo mfike muizunguke mara tatu. Na kutoka hapa tulipo hapa, mwe mnaenda mnasema hivi kwamba yeyote aliyeshiriki sawa kupotea kwa huyu mtoto basi akubali kwa familia yake, kila mtu mmoja aliyeshiriki wapotee watu 100. Unaona? Mwe mnaenda mnasema hivi tena kwa nguvu, kama vile mnapeleka mbiu tuseme. Wakawa wametii wakaenda. Yeye blaza alikuwa amenibeba mimi.
Nikiwa marehemu sasa, nimeshakufa hapo. Sio mimi nimekufa, mimi ni maiti muda huo.
Wewe umekufa.
Umeona? Mwisho wa siku yule mwingine sasa, wale wengine waliokuwepo na blaza ambao walikuwa wamemtia blaza katikati, wakawa ndo wanaenda walalamika sasa, jamani, aliyefanya hivi basi akubali kwa familia yake waondoke watu 100. Huyu akizikwa basi na akubali kwamba kwa familia yake wazikwa watu 100. Umeona, wakaga ameenda wakazunguka ule mti mara tatu. Sasa ile wazunguka mara ya tatu sio malizie, nikatoa chafya. Ile nipiga chafya wenyewe wakashtuka, wakaja mbio. Hadi kufika pale kwambia wala umlazeni hapo. Wakaga ametandika tu mkeka, wakaga ametandika kitenge cha mama, alafu wakaga amelaza na sandangu vile vile. Huduma zingine zikaanza. Kidogo nikaamka. Nilipoamka wakaambiwa nani, mama njoo mchukue mtoto. Mama akaja anaogopa kwa sababu ni vitu kwanza vya maajabu, hakuwahi kumuona baba akifanya vitu kama vile. Afu ghafla tu hakuja kushuhudia matukio kama yale. Akajaga akanichukua kweli kuja kuniangalia mimi mzima, weru wa afya. Watu wa matatizo tofauti tofauti wakataka kujitokeza pale. Mimi na matatizo, akasema sisi hatukuja kwa ajili ya vitu kama hivyo. Tulikuja kumsindikiza mwenzetu na ameshafika. Abubakar, nadhani sasa umefika nyumbani. Kila la heri, unaweza kuendelea na huduma zingine. Sawa. Sisi tunarudi. Hapo hapo akageuka, wakarudi, baba yake akaingia ndani na baba akamwambia sambaeni, msiba umeisha. Sasa tangu siku hiyo